Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Siku moja baada ya kupewa mkono wa kwaheri na timu ya Simba, mchezaji wa Kilaka Nasoro Kapama amesema huu ni wakati sahihi wa kwake kuondoka kwenda kujaribu changamoto nyingine nje ya timu hiyo. Mchezaji huyo ambaye ameitumikia timu hiyo kwa msimu mmoja na miezi 6 ameiomba klabu hiyo kuvunja mkataba ili akajaribu maisha mengine nje ya Simba. Ni kweli nimepewa barua na Simba ya kunitoa kwa mkopo kwenda Mtibwa Sugar, ila nimeuomba uongozi tumalizane ili nichague timu inayotaka kwenda. Amesema mchezaji huyo kuhusu kuondoka Simba ilikuwa ni swala la muda, kwani alikuwa sipati nafasi ya kucheza, hivyo nilihitaji kuondoka ili kwenda kutafuta timu ambayo itanipa nafasi ya kucheza. Nasoro Kapama huyu jamaa yani toka aende Simba. Hivi alicheza mechi gani kama unakumbuka? Huyu Nasoro Kapama alicheza mechi yote kweli Nasoro Kapama jamaa.
Yes, of course kwa msimu mwaka jana ameshacheza. Yes, kwa msimu mwaka jana Nasoro Kapama ameshacheza. Kwa msimu mwaka jana alicheza, nakumbuka ilikuwa ni mechi moja ama mechi mbili aliweza kucheza Nasoro Kapama. Kwa hiyo ni sehemu tu ambayo hata yeye mwenyewe amesema kwamba hawezi akaendelea kukaa kwenye timu ambayo hawezi kupata namba, kwa sababu ni nadra sana kuweza kumwona mchezaji mwenye kariba kama huyo Nasoro Kapama kuendelea kubakia katika klabu moja tu, kwa sababu kuja ukiangalia tena mwenyewe anatamani kuendelea kucheza katika soka la ushindani, lakini kwa kuwa ameenda kwenye klabu ambayo hajaweza kupata namba kuweza kuonyesha kile ambacho anacho, ndio maana ameweza kuona kwamba yeye sasa hivi ni muda sahihi wa kwenda kuangalia changamoto sehemu nyingine ili kusudi aendelee kujiweka fit kare, kwa sababu mshahara of course upo mshahara. Kuna wale ambao wanaenda kwenye timu husika kwamba, lakini sasa kwa image ya soka ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kwa future au kwa soka la baadaye kwa mchezaji mmoja mmoja itamuumiza. Pesa of course ni kila kitu, lakini inafikia sehemu pesa haihitajiki. Kama ingekuwa ni pesa ndo kila kitu, leo hii tungekuwa tunazungumza wakina nani hawa, wakina Kylian Mbappe wangekuwa Saudi Arabia, lakini amegoma kwenda Saudi Arabia kwa sababu anaona kwamba umri wa kwenda Saudi Arabia bado, wala umri wa kwenda Marekani bado, kwa sababu anaona kwamba sasa hivi ndo bado umri wa kuwa katika soka la kiushindani. Sasa Nasoro Kapama yeye choangalia ni kwamba haijalishi kwamba nilikotoka maisha yalikuwa ni magumu na nilipokuja hapa maisha yalikuwa ni rahisi. Nachoangalia baada ya mimi maisha yangu ya soka yatakuwa wapi, kwa sababu hata mwenyewe ana ndoto kwamba kuna siku moja aje ajione amefikia mafanikio fulani ambayo ni makubwa zaidi. Lakini unapokuwa kwenye brand kama Simba, manake ni brand ambayo ni kubwa sana kwa bara la Afrika, lakini pia uje ukiangalia mafanikio ambayo ameweza kufikia kwenye ligi ya Tanzania, naye pia amekuwa ni sehemu, ingawaje ameingia katika msimu ambapo hajaweza kuchukua ubingwa, msimu ule hajachukua ubingwa, lakini bado haikunyimi wewe kuwa sehemu ya mafanikio ya klabu ya Simba ambayo ameweza kufikia katika level ya kimataifa, kwa sababu nayo kuwa sehemu ya timu, ingawaje